Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.
Lazima tupate kocha ambaye mwenye uwezo wa kuwatengeneza watu akatengeneza muunganiko.
Matola kwa bado ni mechi hizi bado ni Matola.
Bado.
Bwana Abduli bana, mnadogosha sana makocha bana wazawa.
Hana mbinu.
Mbinu unashinda goli tatu.
Kushinda tatu ndio hata ningepewa mimi Simba ningeshinda tu.
Yaani wewe ungesimamia ungeshinda.
Ningeshinda, si napanga tu wachezaji.
Kwamba ukuona mbinu yoyote kwamba movement zinazofanyika pale, angalia jinsi ambavyo wachezaji wana track back, angalia namna katikati pale wanavyotengeneza ile diamond shape. Yaani hujaviona hivyo vitu hivi?
Hapana. Yaani mimi ningemkubali Matola, labda ningesema ana mbinu. Labda angekuwa amefundisha hata klabu moja kwa kipindi hiki cha katikati, alafu timu imefanya vizuri, inacheza mpira ambao unaonekana, mimi ningemkubali. Lakini kwa sababu kaganda tu kwenye migongo ya watu, siwezi kumkubali bado.
Kwa atafute kocha haraka sana Simba.
Simba anatakiwa atafute kocha.
Na huyu Nabi huyu vipi? Nabi ambaye anahusishwa huyu Nabi huyu. Nabi anatajwa tajwa sana Msimbazi Nabi.
Mimi nachoamini Simba hawezi kumchukua Nabi.
Kwa nini? Si kocha lakini yule.
Simba tayari mimi najua wanamchukua yule nani, Mfaransa, sijui Mfaransa yule Oliveira. Oliveira sijui nani yule.
Jose Riveiro.
Yule Yule ndo ana asilimia 87.
Alikuwa Al Ahly alifukuzwa.
Lakini sio Nabi.
Nabi hawezi mkamjani, yani hamwezi kumchukua.
Nabi kwanza hapa Tanzania ni kwake, sina nyumba Kigamboni. Sasa kama amekuja nyumbani kwake kupumzika, si ana timu sasa hivi. Sasa kama amekuja nyumbani kwake watu wakimuona tu basi kaja kuchukuliwa na Simba au Yanga.
Sasa inatajwa ni Simba sana na Yanga ndo anamtaka.
Anataja nani kiongozi wa Simba ashasema?